Yanga yalitia pini beki la kazi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amekanusha tetesi za kuondoka kwa beki wao wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala kwa kusema bado yupo sana Jangwani. Hivi karibuni kuliibuka tetesi kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga hususan wa kimataifa akiwemo Lomalisa wako njiani kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kamwe amesema kuwa Lomalisa bado ni mchezaji halali wa Yanga na bado ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kusikiliza zaidi nini wanasema viongozi wa klabu hiyo, sio kufuata maneno yanayosemwa katika mitandao ya kijamii. Na nukuu maneno yake. Joyce Lomalisa ni mchezaji wa Yanga na amebakiza muda wa mwaka mmoja katika mkataba wake kwenye klabu yetu. Maana yake ni kwamba yeye ni mali ya Yanga, hakuna majadiliano mengine. Yanga ni klabu kubwa kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha usajili mengi yatazungumzwa kuhusu wachezaji wetu kulingana na ukubwa wao katika soka, amesema Ally Kamwe. Lomalisa, nyota wa kimataifa wa DR Congo, alijiunga na klabu ya Yanga msimu huu akiwa mchezaji huru na kusaini mkataba wa miaka miwili. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na kupata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yataja siri ya mafanikio. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa siri kubwa ya kufikia malengo yao ya msimu 2022-2023 ni nidhamu pamoja na ushirikiano kwenye kila idara. Chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, wachezaji wa Yanga wametwaa Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Azam Sports Federation Cup, huku akigotea nafasi ya pili kwenye kombe la Shirikisho Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: tumekuwa tukifanya yote kwa ushirikiano mkubwa pamoja na kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo ambalo tulikuwa tunalifanya. Hivyo haya yote yanatokea ikiwa ni matokeo ya ushirikiano, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki mpaka viongozi. Tulikuwa tukishirikiana hatua kwa hatua pale tunaposhinda kupata matokeo na pale tunaposhinda tulikuwa pamoja, na hivyo bado kazi haijafika mwisho, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo punde tu zinapotoka.